Lakini kwenye taarifa ya Yanga wameandika makubaliano pande zote mbili.
Na nani? Yaani makubaliano pande zote mbili. Wao ni kocha wao ndio wale mwenye ndevu yule. Yule kocha ambaye ametudanganya. Kwanza Yanga waongo, Kizinga nyinyi waongo. Kocha nyinyi yule hajapata timu, wala kocha hajatakiwa na timu yoyote. Kocha nyinyi mmemfukuza. Nikupe sababu za kumfukuza kocha wenu?
Huwezi kunipa kwa sababu mimi nazijua.
Hujui, yani tajie.
Mimi ndio nikupa.
Taja.
Chafu sana.
Taja sababu.
Kocha kwa wale ambao hawajui, wana Yanga na watu wote wa mpira, natakiwa mjue kwamba German Machine, kwanza tuwapongeze viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kufanya kazi kimya kimya na kwa uweledi. Ni mara ya pili sasa wana wasurprise wale watu ambao hawana sifa za kufanya kazi kwa uweledi katika uongozi. Kwanza wamefanya kimya kimya, wamefanya mazungumzo baina ya CR Belouizdad kwa kumtaka kocha huyu, na tayari wamekubaliana wote, wamemaliza biashara, kocha anaondoka. Wakati wakiwa wanajua kabisa German Machine anatakiwa na CR Belouizdad, taarifa imekuja, walianza kimya kimya kumtafuta mtu ambaye atalipesi nafasi yake. Wamempata kocha wa Singida. Mimi niwaambie kitu kimoja, admini aliyetoa taarifa ya kusikitika alikuwa anasikitika mwenyewe moyoni, kwa sababu kwanza taarifa inatoka, yeye simu yake ilikuwa ile chaji. Kwa nini usiende kuwaongoza viongozi wako? Biashara ishamalizika, viongozi wa Singida Black wamemalizana na Yanga, wewe ulikuwa wapi? Haya, tukuulize, walikuja kocha tuliomtoa KMC. Haya, mwisho wake ilikuwa ni nini? Kwa nini wasiende kulalamika?
Swali zuri. Swali zuri.
Ngoja, Singida wajitokeze basi hadharani. Waseme Dar es Salaam Young Africans na wao biashara wamemalizana au hawajamalizana?
Sawa. Maswali yangu nimekuuliza, una sababu gani, unazijua sababu za kocha wenu kuondoka? Na nimekushutumuni nyinyi mimi nakupa ni sababu.
Sababu naijua.
Wewe umedhani za uongo.
Ngoja, wewe umeniuliza.
Sikiliza sababu. Wewe nimemwambia Kizinga.
Wewe sababu ni kwamba kocha German Machine kuondoka kwake ni kwa sababu kule ambako amepata timu tayari wamemwekea donge nono, yaani pesa ambayo atalipwa mshahara wake wa mwezi ni zaidi ya pesa ambazo Simba wamepigwa faini kwa kung'oa vitu kina Mandala milioni 102. Nyinyi mmezichanga hela wiki nzima haijafika, lakini mshahara wake anapewa milioni 102. Je, katika kutembeza bakuli mlifikisha milioni 100 ngapi?
Swali zuri Kizinga.
Kafu mlikuwa mnadaiwa milioni ngapi?
Swali zuri Kizinga. Kizinga, sisi tunavyojua mpira unavyoendeleshwa, tunatafuta wachezaji wazuri na makocha wazuri. Ili ligi yetu iwe bora, tuwe na wachezaji wazuri na makocha wazuri. Jambo la kuuza makocha katikati ya msimu ni jambo la kuharibu nini timu yako.
Wewe unabaka mada. Jibu swali ulioambiwa.
Wewe kama timu una kama mchezaji kocha anatakiwa na timu nyingine, alafu wewe unajua kocha wako wa muhimu, unatakiwa uongeze hela zaidi ili kocha wako abaki. Na ndio maana sisi Simba Kibensi anatakiwa timu kibao, sisi tunapanda nao, Kibu abaki asiondoke, kwa sababu tunataka watu kama kina Kibu. Ngoja nikupe sababu ya kocha kuondoka.
Hapo kwa Kibu kwanza.
Mimi nakupa sababu ya kocha wenu kuondoka. Wachezaji wa Yanga 7 wameandika barua ya kutaka kuachana na Yanga kutokana na malezi mabovu ya kocha wenu. Wachezaji 7 wa Yanga wameandika barua. Pacome kaandika barua, Azizi kaandika barua, sijui Chama kaandika barua.
Watu wanakuja.
Wote wanamtumu kocha. Kwa hiyo Yanga akaangalia kuchukua busara kwamba je, wachezaji waondoke wa maana kocha aondoke. Wakaona kitu cha muhimu kocha aondoke. Ila tunakujaje kwenye uso wa wana Yanga, tunakuja na taarifa gani? Ndio maana wanatengeneza propaganda, kocha anatakiwa. Kama unabisha Kizinga na kupa kazi kwanza leo, angalia Belouizdad kama atamtambulisha ule kocha.
Na akimtambulisha toa ahadi.
Narudia, kama unanibishia maneno yangu, fuatilieni waandishi kama utamuona yule kocha anatambulisha
Toa ahadi.
Toa ahadi.
Toa ahadi.
propaganda. Na kesho kocha anatoa habari rasmi, yule kocha wa Yanga, habari rasmi ya kuondoka Yanga, na mtakuja kukumbuka maneno yangu.
Toa ahadi.
Na kwa kuwa nyinyi waandishi mnapenda kurudia vipande, hiki kipande kitarudiwa mara 3.
Toa ahadi.
Mimi naongea professional.
Toa ahadi.
Toa ahadi.
I am professional.
Picha mpige.
Tunarudi leo kwenye mpira wa leo sasa rasmi.
Mbona unarudi nyuma?
Leo Yanga imecheza mpira na timu dhaifu ambayo haijawahi kutokea kwenye ligi yetu.
Wewe kila siku unasema hivyo bwana.
Timu ina pointi 6 katika mechi 17. Ina pointi ngapi? 6. Jamani mimi nadanganya? Hiyo Kendoni ina pointi ngapi? 6. Mechi ngapi kacheza? 17 na pointi 6. Yanga kashinda goli 6. Kitu kilichonisikitisha mimi kufungwa Yanga goli la kudhalilishwa. Yanga amedhalilishwa. Goli la kufungwa Yanga nyinyi mmeliona mjaliona? Acheni unazi nyinyi bwana. Ya goli mmeona mjaona?
Tumeliona.
Alija katikati ya uwanja. Goli katikati ya uwanja. Yaani hamna kipa aliyefunga goli la kudhalilishwa kama Diarra kwenye ligi yetu. Diarra kafungwa goli la kudhalilishwa katikati ya uwanja, mtu anafunga goli mpaka kule. Umeona? Kwa hiyo sisi wana Simba tunafurahi leo Yanga kudhalilishwa. Kuvuliwa nguo KMC leo. Yanga amevuliwa nguo KMC. Tuna furaha sisi. Wana Simba tuna furaha. Chengine Yanga wamekaa pale juu. Wamekaa juu. Tuweze kuhesabu. Juu Yanga hapo juu sasa kileleni. Tuhesabuni masaa. Sasa saa ngapi? Saa 2.
Tunahesabu masaa 24 hapo pale juu. Sisi kazi yetu Yanga kama bajaji ipo mbele, si greda. Akikaa mbele pisha pisha.
Lakini moja kati ya kitu ambacho anakisema wananchi ni kwamba pointi zao watachukua kwenu.
Kwetu sana. Mimi sikatai Yanga anaweza kweli kumfunga Simba. Kwa sababu unaenda kwanza sikatufunga. Kama matokeo yanajirudia, si matokeo yanajirudia, Yanga anamfunga Simba, basi pia Tabora atamfunga Yanga na Azam atamfunga Yanga. Alafu tukae mezani tuhesabu.
Kizinga, wakati mwalimu amekuja kuzungumza na mashabiki ama kusalimiana na mashabiki, walionekana wakimpa homework ya kumfunga Simba. Ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefikia stage hiyo ya kutamani kuona mnamfunga Simba kuliko timu nyingine.
Yaani kweli moja kati ya watu ambao sisi tunaenjoy sana tukikutana nao na kuwafunga ni pamoja na klabu ya Simba. Klabu ya Simba ni mtani wetu, pia ni mtu ambaye sisi tunajua namna ya kuweza kumfunga. Miongoni mwa timu ambazo Dar es Salaam Young Africans tumewafunga sana katika ardhi ya Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla ni pamoja na Simba. Simba tangu amezaliwa mpaka sasa hivi mimi ndo mtu pekee ambaye naongoza kwa kumwadhibu mara nyingi sana. Tangu amezaliwa mpaka sasa hivi nimemfunga idadi ya magoli mengi takriban 39,000 mpaka sasa hivi, na nimemfunga michezo mingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nikiamka najua kabisa njia zake za kumfunga ni zipi, ili aweze kushinda labda aje akacheze KMC hapa na mimi. Lakini katika uwanja ambao una milango takriban 9-10, mwizi najua namkamatia wapi. Akipita huku na kamata huku katika mlango wa na.
Kizinga, majirani zako walibadilisha makocha zaidi ya wawili msimu uliopita na akashindwa kupata taji lolote. Kwako wewe hauogopi katika hili?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo nimejisikia raha sana ni kuona makocha wetu sisi Dar es Salaam Young Africans wanaondoka kwa sababu ya, yani wanaondoka tena kwa sababu ya, ila jirani yangu mimi huyu makocha wake, tulia kwanza, hujapata nafasi, tulia.
Gamondi kaondoka kwa sababu gani? Turudi tuweke sawa. Hapo hapo.
Unafanya uhalifu, unafanya uhalifu, unafanya uhalifu.
Nakabia juu. Umekosea. Wewe umesema kocha aondoka kwa sababu ya hapo hapo.
Bwana anaingilia mazungumzo.
Andaa ngoja amalize.
Ngoja kwanza atapoteza mara unajua.
Ngoja kwanza, tulia, unamtoa.
Hapo hapo.
Moja kati ya vitu ambavyo anavijua kwamba Dar es Salaam Young Africans makocha wetu wanaondoka kwa sababu ya, lakini upande wa pili wao waliondoka kwa sababu ya kufurumushwa.
Sababu
Kwangu mimi nimewafunga. Alikuwepo kocha yule nani, Robertinho.
Chini.
Robertinho baada ya sisi kumfunga goli 5 alionekana anataka kukimbia uwanjani kwa sababu yeye akifunga goli anashangilia mpaka anataka kuvuka uwanja, lakini alionekana kuwa ni mtu ambaye yuko dhaifu la hali, akafukuzwa. Akaja kocha ambaye waliamini ni kocha bora katika bara la Afrika baada ya kumfunga National na kuchukua kikombe, wakaona huyu atawasaidia. Lakini naye pia katika michezo ambayo amecheza pale Singida, mnakumbuka katika uwanja wa Riti, baada ya kutoka sare na Singida wakati huo, inasemekana mpaka kofia yake ilibaki pale katika uwanja wa Riti mpaka leo, mkachukua kofia yenu pale uwanja wa Riti. Yule mzee aliondoka. Kwa hiyo waliondoka kwa sababu ya kipigo. Walitamani sana kuona tarehe 8 wakitufunga German Machine aondoke, lakini imekuwa ngumu. Nachowaambia mimi watu wa Simba, na washauri tu, kwa kuwa tumewafunga mara 4 mfululizo, tarehe 8 tukiwafunga kwa mara ya 5, haijawahi kutokea kwenye dabi mfululizo. Tukiwafunga, mimi naomba tu kuwashauri, mfukuzeni Fadu, mfukuzeni.
nani sisi? Sikiliza Kizinga.
Mfukuzeni Fadu mara 5 mfululizo, fukuza kunguru mara 5 mfululizo.
Sisi sio Kizinga. Sikiliza Kizinga. Kwanza sisi hapa hatuna ushamba wa dabi, cha kwanza. Sisi tuna dabi na National Hali kwa sababu sisi tulicheza dabi na National tukaleta Umoja wa Mataifa, watu walikuja pale. Alikuja rais wa mpira, alikuja Arsene Wenger, walikuja wote pale. Ndio ilikuwa dabi.
Wasio natukataa.
Sisi tusikilize. Sisi tukicheza na Yanga kama nacheza na Tabora. Mimi nikicheza na Yanga kama nacheza na Mtibwa. Yanga ikinifunga kama imenifunga Mtibwa. Na ndio maana sasa hivi kitu kama moja kijua ukitufunga tunaona ni matokeo ya kawaida kwa sababu tunajua ukinifunga mimi najua nakupatia wapi. Ulinifunga raundi ya kwanza nikatafuta wadogo zangu. Azam, Tabora, kamata. Kamata. Tunamsakizia mbwa nyama ya sumu, ndio kazi yetu sisi. Wewe tutatufunga, tunakutafutia nyama, tunamsakizia mbwa nyama ya sumu.
Wamekubali mimi nakufunga.
Raundi ya kwanza umenifunga. Kunifunga mimi kwangu sio story. Kizinga.
Nzuri sana.
Wewe umesema kwamba nimefukuza kocha kwa ajili yako wewe. Kuna kocha wako alikuja DJ anakana mwamvuli kwenye jua kwa unamkumbuka. Tulimpiga goli 4 pale na kina Jackson, nikamtimua, nikamfukuza yondani, au sio nyinyi? Yule kocha DJ unamkumbuka?
DJ?
Kizinga, tukiwa tunamalizia
Ah, mjui DJ, una kocha DJ.
Yeah.
andiko la Ally Kamwe juu ya waamuzi ambao wanachezesha michezo ya Simba. Hii ni pressure kwa Dar es Salaam Young Africans kwamba Simba anapoongoza ligi inakuwa ni pressure kwenu nyinyi, ama ni kweli kuna vitendo ambavyo waamuzi wanakuwa wanavifanya kwa favor Simba?
Moja kati ya kampeni ambayo tumeamua kuifanya kwa kunusuru mpira wetu na kwa kuhakikisha tunakwenda kama pale tulivyo, kama ilivyo. Moja kati ya ligi ambayo imekuwa bora sana ni sisi Tanzania. Kwa nini tumekuwa bora? Kwa sababu imefikia hatua mpaka wachezaji kutoka katika mabara tofauti tofauti wanatamani kuja kucheza kwetu.
Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tuko bora. Sasa ni lazima tuwe bora katika kila idara. Sio tuwe bora huku waamuzi wakiwa wanaboronga. Sio kweli. Mchezo wa leo wote mmeutazama. Unaweza ukaniambia ni wapi mwamuzi amekuwa hayuko fair? Sehemu zote amekuwa yuko fair. Tunataka vile mtu afungwe kwa uwezo. Kwa nini mechi za Simba tunakuwa tukiangalia kila mchezo unaocheza Simba ni mechi ambayo tunaona kabisa kuna watu wanaonewa. Mimi nimesikitika, ndio timu ambayo inaongoza kwa kupendelewa. Kwa hiyo kampeni ya shusha koro mgongoni, mtoe koro mgongoni inaendelea. Shusha koro mgongoni, tufike katika ligi yetu salama, na ndio kampeni ambayo inatakiwa iwe.
Kwa maana washushwe kwenye mgongo wa marefa.
Yaani marefali, na tunawaambia wale wanaowaongoza marefali ligi yetu hii kwamba watoto wenu ni wengi, sio huyu mmoja tu. Mshushe ili tuweze kupata Simba ashinde kwa uwezo wake. Mimi sina mashaka nikiona kwa mfano mechi ya Tabora, Simba goli ambalo kwangu mimi nililiona siwezi kulipinga ni goli la Shomari Kapombe. Goli limetoka kwa viwango, mtu ametengeneza nafasi, mtu kafunga goli. Safi, umeelewa? Huwezi kulalamika. Lakini Mpanzu maskini ya Mungu, Mpanzu mdogo wangu yule pale anajiangusha mwenyewe, alafu unakuja hapo unatutambia Mpanzu mzuri.
Kizinga, ngoja kidogo.
Tulia kwanza.
Ngoja, huko kwa marefa anatusema vibaya. Hatujashuhudia goli la mkono hapa sisi.
Wewe ulishuhudia?
Ngoja, ngoja. Waandishi mlikuwepo wote. Uwanja huu wa KMC. Acheni dhambi nyote wa Mungu. Hatukushuhudia goli la Baka la mkono. Jibu basi.
Umelishuhudia?
Tulishuhudia Yanga dhidi ya Tanzania Prisons.
Tulishuhudia goli la mkono, tujashuhudia.
Yanga dhidi ya
Ulilishuhudia uwanjani au kwenye marudio?
Cha kukufundisha Kizinga, ngoja niwafundishe watu wa Yanga.
Kwenye marudio ya picha au ulilishuhudia uwanjani?
Nisikilize Kizinga basi, nikupe elimu. Ngoja nikupe elimu.
Wewe ushindie kwenye macho sio
Mimi shabiki wa Simba siwezi kunyooshea mkono refa. Na wewe shabiki wa Yanga, nisikilize basi Kizinga, usikilize Kizinga.
Huwezi kwa sababu tunajua kubeba. Huwezi Mandala kwa sababu wewe uko mgongoni.
Nisikilize basi, wewe nisikilize Kizinga.
Mandala mnabebwa na mtandio wa dola.
Nisikilize Kizinga. Nimenyamaza hapa nimekusikiliza, ngoja usikilize. Kwa sababu gani nataka kuonyesha vidole? Simba na Yanga ukichukulia marefa na malaizimeni ndio timu pekee zinapata faida kubwa kuliko hasara kwa marefa. Simba na Yanga.